Mwana mkubwa wa kiume wa mwenda zake Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza, yaani Charles wa tatu, kutoka familia ya safu ya utawala wa kifalme wa kurithishana ya Windsor, Jumamosi ya tarehe 6 Mei alivikwa taji la mfalme wa Uingereza huko Westminster Abbey jijini London. Charles wa tatu alitambulishwa katika hafla kama mfalme tokea Septemba mwaka 2022 kufuatia kifo cha mama yake. Mfalme Charles wa tatu kwa sasa na miaka 74 amezaliwa tarehe 14 Novemba mwaka 1948 huko Buckingham Palace, London, UK. Sasa nikwambie, sherehe ya kumtawaza iliahirishwa kwa miezi michache baadaye kwa mujibu wa ada kongwe za Uingereza, na television ya Sky News imekadiria kuwa gharama za sherehe hiyo ya uvikaji taji la ufalme ni pauni milioni 250 sawa na dola milioni 314. Hii ni katika hali ambayo kwa kuzingatia raia wengi wa Uingereza wanaotaka kufutiliwa mbali utawala wa kifalme nchini humo, maandamano makubwa yalipangwa kufanyika sambamba na sherehe hizo za kuvishwa taji Charles wa tatu kwa mfalme wa Uingereza. Polisi imelaumiwa na kukosolewa baada ya kuwatia mbaroni wanachama wakuu wa kundi la Republic linalopinga utawala wa kifalme linaloongozwa na Graham Smith. Wanachama hao walitiwa mbaroni masaa machache kabla ya kuanza sherehe ya kumvika taji mfalme Charles wa tatu. Kundi hilo la Republican lilipanga kuandamana katika njia ya msafara wa Charles wa tatu huku likiwa limebeba mabango yenye maandishi "Wewe si mfalme wangu na hatukukuchagua wewe." Graham Smith anasema hakuna ulazima wowote wa kufanya sherehe ya kumtawaza mfalme wa nchi wakati wananchi wanakabiliwa na shida ya gharama kubwa ya maisha, katika hali ambayo idadi kubwa ya wananchi wa Uingereza kama wanavyoeleza wenyewe, hata wale wanaofanya kazi wamekimbilia msaada katika mashirika ya kibinadamu na benki za chakula ili kuweza kujidhaminia chakula cha kutosha kwa ajili ya familia zao. Wanaamini kuwa kitendo cha serikali kutumia fedha nyingi katika sherehe hiyo tajwa ni kuzidi tu kuyakandamiza na kuyazidishia mashinikizo matabaka ya wananchi wenye kipato cha chini. Kiwango cha kupanda kwa gharama za maisha nchini Uingereza kinaripotiwa kuwa cha juu sana kuwahi kushuhudiwa nchini humo katika miongo minne iliyopita, huku bei za chakula, nishati, kodi za nyumba zikivunja rekodi. Aidha, ripoti ya Benki Kuu ya nchi hiyo inaeleza kuwa Uingereza imeingia katika kipindi cha mdororo wa kiuchumi na wafanyakazi wengi wa sekta mbalimbali za umma katika miezi ya karibuni wamekuwa wakigoma na kuandamana katika mitaa ya mji mkuu wa London na katika miji mingine ya nchi hiyo kulalamikia kupanda kwa gharama za maisha. Sasa Charles wa tatu ambaye alirithi kiti cha ufalme wa Uingereza baada ya mama yake Malkia Charles wa pili kuaga dunia akiwa na umri wa miaka 96. Malkia Elizabeth wa pili alikalia kiti cha malkia wa Uingereza kwa miaka 70 na siku 214. Nukta muhimu hapa ni hii kuwa Charles wa tatu katika safari na sherehe ambazo amezifanya katika miji mbalimbali ya nchi hiyo amekuwa akikabiliwa na wimbi la ukosoaji, matusi na kutupiwa mayai, huku wapinzani wake wakimwambia hatukukuchagua wewe, wewe si mfalme wetu, ambapo baadhi ya waandamanaji wametiwa nguvuni. Wale wanaopinga utawala wa kifalme nchini Uingereza wanaamini kuwa haikubaliki kuona kuwa katika karne 21 wananchi wa Uingereza kwa njia moja kwa moja au isiyo moja kwa moja hawana nafasi ya kuainisha na kujichagulia kiongozi wa ngazi ya juu kabisa wa nchi hiyo, na mtu anakuwa kiongozi nambari moja na mtawala wa nchi bila kuzingatia uwezo na kukubalika miongoni mwa wananchi kwa sababu tu ni mtoto wa mfalme wa malkia. Sasa matokeo ya uchunguzi wa maoni uliofanyika Uingereza unaonyesha kuwa asilimia 58 ya watu wa nchi hiyo wanaamini kuwa watawala wa nchi hiyo wanapaswa kuainishiwa kupitia uchaguzi. Na wakati huo huo asilimia 51 ya wananchi wa Uingereza wanaamini kuwa gharama za kuendesha sherehe hiyo hazikupaswa kutoka mfuko wa walipa kodi. Graham Smith, mkuu wa kundi la Republican wa nchi hiyo, amezitaja sherehe za uvikaji taji la mfalme huko Uingereza kuwa ni mchezo wa kuigiza wa gharama kubwa na kofi kwa mamilioni ya wananchi wanaosumbuka na kupanda kwa gharama za maisha nchini humo. Wakati hayo yakiendelea, pia nikwambie maandamano ambayo yamefanyika ya maelfu ya watu wanaoipinga familia ya kifalme ya Uingereza kwenye mji wa London yamemuibua mbunge mmoja wa ngazi ya juu wa chama tawala cha kihafidhina cha nchi hiyo ambaye ametoa matamshi yenye utata akitaka wapinzani hao wafukuzwe nchini ikiwa hawawezi kumkubali mfalme wa nchi hiyo. Lee Anderson, naibu kiongozi wa chama tawala cha kihafidhina, yeye ametoa matamshi hayo yenye utata kupitia ujumbe alioandika kwenye mtandao wa Twitter kufuatia kukamatwa mjini London kwa waandamanaji wa kundi la Republican ambao wanapinga utawala wa kifalme wa Uingereza katika mkesha wa sherehe za kutawazwa Charles wa tatu kama mfalme mpya wa Uingereza. Katika matamshi yake ya kejeli na udhalilishaji dhidi ya nara za upinzani, Anderson amezitaja nara hizo kuwa ni za kipuuzi na kuhoji, yeye si mfalme wangu? Ikiwa hutaki kuishi katika nchi ambayo kuna utawala wa kifalme, Suluhisho sio kupiga nara zako za kijinga, bali suluhisho ni kuhama. Pia ameunga mkono ukandamizaji wa polisi dhidi ya waandamanaji waliokuwa wamebeba mabango yenye kauli inayosema "yeye si mfalme wangu" karibu na kasri ya Buckingham. Hata kama matamshi hayo yenye utata yamekosolewa kwenye mitandao ya kijamii na kutaja kuwa yasiyo ya kidemokrasia, lakini baadhi ya watu wameunga mkono msimamo wake huo. Msimamo mkali wa kiongozi huyu mkuu wa chama cha kihafidhina kuhusu lazima wa kufukuza upinzani wa mfumo wa kifalme nchini Uingereza unaonyesha hali ya serikali ya Uingereza kutoheshimu demokrasia na kutovumilia maoni ya wapinzani nchini, katika hali ambayo wapinzani wa mfumo wa ufalme wametoa maoni yao kupitia maandamano ya amani. Hatua ya ukandamizaji iliyochukuliwa dhidi yao inathibitisha wazi kuwa utawala wa Uingereza kuwa hauvumilii upinzani hata wa kiwango cha chini kabisa linapokuja suala la kupingwa mfumo wa kisiasa wa nchi hiyo, hasa utawala wa kifalme. Kuhusiana na hilo, polisi pia wa Uingereza, nilikwambia hapo awali, walimtia mbaroni Graham Smith ambaye ni mkuu wa kundi la Republican linalopinga mfumo wa ufalme pamoja na watu wengine kadhaa waliokuwa wanafanya maandamano karibu na eneo la kutawazwa Mfalme Charles kwa madai ya kusababisha fujo na kutatiza utulivu wa umma. Na wafungwa kadhaa walisema katika mahojiano na Iran Press kwamba polisi wa Uingereza waliwapokonya maandishi, kuwafunga pingu na kuwatia mbaroni kwa kuandika nara za kupinga ufalme na kukosoa ukiukwaji wa demokrasia kwenye mashati yao. Kumbuka hii ni katika hali ambayo uungaji mkono wa wananchi wa Uingereza kwa utawala wa kifalme nchini humo unazidi kupungua, ambapo katika miaka karibuni familia ya kifalme ya nchi hiyo ilikumbwa na changamoto kubwa na ufisadi mbalimbali wa kimaadili na kifedha. Mbali na hili, licha malkia na mwanamfalme kudai kutoingilia masuala ya nchi hiyo, lakini ukweli wa mambo ni tofauti. Gazeti la The Guardian katikati ya mwaka juzi wa 2021 lilitangaza katika ripoti yake maalum kwamba zaidi ya sheria 1000 zilihakikiwa na aidha Malkia Elizabeth wa pili au mwanawe Charles kabla ya kuidhinishwa na bunge la Uingereza kupitia mchakato wa siri. Sheria zote hizi zinajumuisha masuala mbalimbali ya nchi hiyo, kuanzia kujitoa Uingereza katika Umoja wa Ulaya Brexit, haki, uadilifu, usalama wa jamii, mafao ya wastaafu, mahusiano na mataifa mbalimbali na sera za chakula hadi sheria zisizo wazi kuhusu ada za maegesho na ndege. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.